Hey, Adam, wewe.
Unaongea, hiyo ni red flag.
Ni bro, tuko hapa to solve. Si.
Zi sasa ukiangalia kuna last time akiniambia kuhusu hiyo pregnancy yake ilikuwa na kama 3 weeks. Tukiangalia 3 weeks na mimi nikiangalia my last scene kwake ilikuwa ni kama 4 weeks ago. Sasa nikiimagine hizi 3 weeks
So guys, tuko hapa. Nimetafuta Adams na venye Naomi alikuwa amerequest. Yeah, so Adams, ni aje?
mwanzo first bro, at least ungeniambia kuwa nakuja fanya hii shit, unaona? At least ungeniambia nakuja ona huyu msichana.
Lakini sasa unajua.
But saa hii we like umeniita from nowhere kuja tupatane, then boom boom boom, like hii ni ufala. Mimi hadi unaona mimi si feel kukaa tu hapa ni.
Hapana bro, unajua sasa ni venye.
Si eti story hapana. At least ungekuwa umeni update na mapema ningekuwa najua.
Lakini sasa unajua ni venye kuna vitu mingi zenye ameniambia mnafaa kusolve.
Haya, mwambie aongee basi.
Wewe unaonaje?
Kwanza tuna solve nini? Tuna solve nini na yeye?
Babe, si tunaweza
We.
Mm?
Ongea, ongeeni, ongeeni, ongeeni. Mimi si mmeniita niwasikize, hamkuniambia tunakuja kuongea nini? So nyi ongeeni na wasikize.
Labda ningekwambia ungekataa kukuja.
Of which ningekataa. Yes, ningekataa. Yes, ningekataa.
Kai, kwani humpendi? Humhurumii?
So nataka kupendewa huruma wewe.
Kai, nasema
Eh?
Mbona unaanza kuact weird? Surely babe.
It's not weird. Okay, sawa sawa sawa. Acha nikusikize. Maybe uko na kitu mzuri. Eh? After all leo ni Sunday, maybe pastor, eh? Ah, niambie.
Mbona unajifanya ni kama unipendi and yet unanipenda? Why you laughing? Ni nini? Ni nini iko funny?
Okay, sawa sawa. Endelea.
Ni nini ilichange basi? Surely.
Eti ni nini ilichange?
Juu mi sielewi. Si mi ndo mwenye niko na makosa. First of all, ni wewe ulipatikana una cheat. Instead ya kuomba msamaha, uniambie babe, ilikuwa hivi na hivi, tunaweza ongea to solve it out, turudi vile tulikuwa tunaishi, nimekupatia room ya kuchange. But you unaanza kunionyesha madharau. For what reason?
Okay, sikiza, seti na kuonyesha madharau, unaona?
Like nipe reason ya kwanza ulicheat. Mi sijui mbona ulicheat in the first place. Saizi nimetafuta huyu mzee.
Ngojea, uko sure aje? Uko sure aje mwenye nilikuwa naongea naye si manzi yangu, wewe ndo nilikuwa na cheat na yeye? Uko sure aje?
Hey. Wa.
Ah, nijibu, uko sure aje? Jua hujui? Maybe hadi wewe ndo nilikuwa na cheat na yeye. Maybe tulikuwa namcheat yeye na wewe, ha? Haujui ama unajua hiyo? Haujui? So huwezi sema like
Okay, mi ndo nimekuwa side chick. Mi ndio side chick wako, right?
sijasema wewe ndo side chick, nimesema tu usiseme oh, like unajua hiyo point yako yenye umeisema hiyo ya kwanza ndo nikakwambia unajuaje kama eti nilikuwa na kucheat.
Aha. What are you trying to imply? Si tumekuwa tukiishi pamoja. Si I have been your girlfriend since.
Okay, mimi niko na swali bro.
Sure.
Unampenda bado?
Sidhani.
Kai. Mbona humpendi?
Acha sasa niko open. Mimi at first mimi maybe nilikuwa napenda hizo treats zake. Unajua kalikuwa kako na pesa hizo time. Kana kuja tu kama ninunulia kasneaker. So I guess okay. Siko baya, siko baya. Acha tu niongee. Okay, siko baba, niko for real, niko for real. Maybe okay, maybe sikuwa nakupenda, maybe nilikuwa na wewe juu ya zile gifts, unaona, kutoka ma out nini. Hiyo time ulikuwa na pesa isitoshe, unaona? Ulikuwa na pesa. Yes, nilikuwa nazo kiasi, kiasi. Lakini ulikuwa na pesa.
Oh, so ulikuwa na mimi sababu ya pesa. After what we had gone through.
Sijasema nilikuwa na wewe juu ya hizo gifts zenye ulikuwa nani, Unajua kupata demu mwenye siwezi kataa. Hakuna mwanaume anaweza kataa gift surely. Hakuna.
So ulikuwa kwake juu ya hizo matreats kidogo kidogo.
Maybe.
Why not sure? Unajua ukisema maybe saa zingine mtu anafaa kuwa sure na chenye anasema.
Mbona sasa udanganye unipendi na in real sense? Hadi umeniintroduce kwa wazazi wako. Hiyo ilikuwa ya nini? Hmm?
Si ni kierere yako, si wewe ndio ulikuwa unataka kuwajua?
Ya kufurahi.
Si nikakupeleka uwajue? Unaona atasema imam, nikamwambia mam ndo atakubali. Like yeye anaenda na chenye mimi nataka, si eti nini. Uko sure je wewe peke yake ndo nimekutambulisha home?
Okay, mnaongeanga, si uliniambia mnaongeanga na wazazi wake?
Huwa naongea na mama yake karibu kila siku maybe.
Nitamwambia delete your number.
Huwa ananiuliza juu anajua tuko pamoja, tunaishi pamoja. Sasa mimi nilishindwa vile nitaanza kumwambia mum, iko hivi na hivi, like tumeachana.
So ulimwambia tunaishi pamoja?
Si anajua. Ni nini? Nini unaanza kuact weird hapa? Mi usinipandishe pressure.
Pressure gani? Kama uko na pressure hadi mimi niko na pressure. Ndio ananishangaza. Sasa akiniambia nisimpandishe pressure.
Mi usinipandishe kiburi basi.
Hai.
Kai.
Ona huyu.
Usiniletee, tutakosana vibaya. Si ati juu nimejihumble, nimetafuta huyu msee akuje tuongee, akutafute tuongee, usinichukulie for granted, right? Umesikia?
Sasa endelea.
Okay,
Tutakosana vibaya.
Endelea, endelea, my mama nakujua. Yeah.
okay, niulize, umeiambia your mom kama mliachana na huyu?
Okay. Maybe my mom kumpigia, maybe ni kutaka kujua naendeleaje, but seti story za ni juu. Hata my mama anapigia ngadi mabeshte zangu, like in case amenikosa atapigia msee mwenye anajua anaweza nipata.
I can't imagine, right?
Yeah? So wewe kupigiwa na my mom, hiyo jina hata umejua juzi.
Adams, ni wewe unaongea hivi hapa?
Hiyo jina umejua juzi. Huko unajua naitwa Adams. So please wewe hata niite na hiyo nyingine Eugene. Ita tuna Yujo.
Kai.
Whichever the case.
Juu.
Umekuja hapa kuniembarrass ama umekuja tuongee, tuone vile tutasolve?
Sijakuja hapa kukuembarrass. Nyinyi ndo mmeniita hapa. Like sikuwa najua nakuja hapa kuwaona. Huyu msee alinipigia kuwaona.
Kuniona.
Huyu msee alinipigia akaniambia kuna biz anataka tukuje tubonge. Nimekuja. Boom! Nakutana na wewe, niko like what the fuck?
Wow. Wow.
So naona makosa mengine mmeniboo, like mnaniita mahali, mnanidanganya, like so mngekuwa open tu mniambie okay unakuja unaona ni Naomi ama ni nani?
Kwanza,
Nikupishe jina. Yes, anaitwa Naomi.
Kwani ushasahau mpaka jina yake?
Ni Naomi, it's been long. Ni Naomi. Ungeniambia Naomi anataka kuongea na wewe, yes ningekuja tuonane. Okay, sijasema ningekuja, maybe ningekuja kama nataka kuja. But wewe ulinidanganya.
Okay. Okay, na mbona ulikuwa umemblock?
So
okay, that's my question.
mbona nilikuwa nimemblock?
Mbona upick calls zangu nikikucall ni namba ya beshte yangu, why?
Unajua pia uliniembarrass, ulinikosa kofi kidogo nipige kofi. Sasa nikasema you're toxic, you're toxic.
Si ulikuwa una deserve.
Siwezi deal na watu toxic. I can't. Nimeshika simu yako, umekuja kwangu, umenishikia kisu, umeniua. Ndio nini? Wewe huu ni mtoxic, ni mtoxic.
So karibu akupige ndo maana ukamblock.
Ni mtoxic. Kuna siku fulani, acha ni sasa nikwambie. Kuna siku fulani tumekaa kwa nyumba.
Okay, mwambie yote basi.
Tumekaa kwa nyumba. Sijui alikuwa na sense, sijui na mcheat, of which ni ukweli, sikatai, alipata sijui chat sijui za nani. Usikie aliniambiaje, fungua password. Shika simu, weka password.
So ulikuwa una cheat.
Sasa nikamwambiaje, like simu ni yangu. Aliniweka kofi huyu. Nakwambia ni mtoxic, siwezi. Siwezi mimi nikimrudia nijikute.
Guy.
Nijikute mimi, I swear nijikute nikimrudia.
Kwani ushakula kofi mkiwa
Na sasa mbona ulikuwa una cheat basi?
Huyu.
Siwezi toka from nowhere nikuje tupigane ama nikupige bila makosa.
Ndio maana mimi nimesema siezani na demu mtoxic.
Mbona wewe una entertain wasichana hivyo kwa DM zako?
Wewe ni demu mtoxic.
Okay, mi bro nikuulize. Umeimpata akikucheat?
Nishai kucheat kweli? Nilikucheat na nani saa ngapi?
Si hata ile siku ulipata na cheat na ex wake.
Wapi? Uliona na cheat wapi surely?
Aki ex.
See, the moment umeanza kuongea na ex hiyo ni kucheat. Unaongea na ex mnaambiana nini?
Mnakumbushana nini? Mko na biashara gani na ex wako? The moment umeachana na ex wako ni forever. Mnaongea nini?
Wewe uliona tunaongea nini hapo?
Sasa sijui business gani na ex hata na unaona hii ndio tabia sipendi, ananibebanga ufala.
What if tunaongea mambo na business?
Ananibebanga ufala. Business gani unaongea na hata wewe surely bro, unaweza kaa ati na ex wako ati obvious mkikaa na ex wako dakika 2 kwa room mshakulana tena, hakuna ufala hapo, hakuna kudanganyana.
Hey.
Ukiachana na ex umeachana na ex, acheni kunibeba fala hapa. Mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Ona huyu.
Sisi mjinga ndio maana ulicheat. Si ndio?
Sawa, wewe si ulikuwa unaongea na ex wako? Mnaweza enda mkafanya mambo yenu, mimi hata sina shida. So
Na kuna story yenye ulikuwa umeniambia. Uliniambia najua. Ni ukweli ama?
nini?
Acha tuone kama ulikuwa umemwambia hiyo story. Uliniambia najua.
Eh, anajua.
Story gani?
Huh?
Story gani?
Acha yeye mwenyewe akwambie.
Si eti ujifanye hujui.
So useme sasa, so
Unajua I'm pregnant.
we
Cheka.
Kai.
Cheka, it's funny, right? Eh, niko na mtoto wako. 3 months.
sasa sikia hapa bro.
Mhm.
Hiyo ndo first, hiyo ndo reason ya mimi huyu.
Mhm.
Umesema ni 3 months.
Ehe.
Tukicalculate 3 months ago, 3 months ago, unajua mimi napigaga hesabu vizuri. Mimi nakuanga bright.
Mhm.
Mimi napiga hesabu zangu vizuri sana. 3 months ago, ukiangalia kuna last time akiniambia kuhusu hiyo pregnancy yake ilikuwa na kama 3 weeks.
Mhm. Mhm.
Tukiangalia 3 weeks, ilikuwa tuseme ni 3 weeks tumekaa naye, iko na aliniambia pregnancy ikiwa na 3 weeks.
Mhm.
Na mimi nikiangalia my last scene kwake ilikuwa ni kama 4 weeks ago.
Mhm. Mhm.
Sasa nikiimagine hizi 3 weeks niko na mimba ya 3 weeks na mimi ni last scene ni 4 weeks ago. Like sasa unaona nachezwa.
Unacheza aje na watu unaishi pamoja?
Sasa unaona nachezwa.
Nitakuwa nimebeba mimba ya nani kama si yako?
Nitajuaje huyo ex wako mwenye mnaongeanga?
Uliona tuna content ya hiyo message ilikuwa gani?
Me, I don't care. I don't give a fuck. As long as mnaongea, hiyo ni red flag.
Adam, wewe.
Ni bro, tuko hapa to solve. Si nini.
Zi, sasa bro, sikia, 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 sikia. Hear me out.
Mhm.
Kama mimba ni ya 3 weeks, hiyo tena niambia iko na 3 weeks.
Mhm.
Mimi na sini yangu ni 4 weeks.
Mhm.
Kumaanisha mimi nilipiga hiyo 4, hiyo wiki, then hapa before hii ndo ikuje hizo 3 weeks, huyu alilala mwingine.
Mhm. Mhm. Kai.
Maisha si yangu. Calculations zangu
Weka
Unaona aje?
vizuri. Juu sikia,
ukijua, ka ukijua, umesikia we
Mhm.
hiyo time tukikulana, sikia.
Adam, Eugene, whichever name you call yourself.
Mhm.
Niko na mimba yako miezi 3.
Sikia, hiyo time tukikulana,
Mhm.
hiyo time tukikulana, okay, nikimdinya, hiyo time nikimdinya, sasa nakulana.
Mhm.
Hiyo time nikimdinya alikuwa amekaa, alikuwa amenyesha for kama alikuwa ni after kunyesha au alikuwa na kama 1 week hivi.
Mhm.
Sasa let me tell you. Nataka unaona hata tukiuliza tu wase wenye wanasoma, like hata madaktari, it makes sense. Like huyu ametoka kunyesha. Hiyo 1 week amekaa ako sawa, mimi nimedinya hiyo nini after amemaliza kunyesha.
Mhm.
Hiyo time mayai zimevunjika already, zimemwaga damu hapo. Alafu tu tunaambia anashika we hakuna.
Okay, bro, please.
Wewe ongea vile utaongea, vile mayai zimemwagika, ka ukijua niko na mimba yako Adam.
Okay. Lakini acha niko na swali. Niko na swali. Tuko hapa kusolve na si kuambiana stories, sisi unaona.
Si ndio hivyo?
So, mimi wewe unaona aje?
Wewe ukijua,
Unajua sasa saa hii mahali tuko, si eti ni kublame you ma nini nini.
pandisha kiburi kabisa, pandisha, right?
Okay, me, okay.
Mhm.
According to me, kama nataka kurudi anaweza rudi, lakini maybe kama house girl.
Mhm. Kama house girl. Kai.
Mimi siwezi. Ay, ay, ay!
Hebu kuja, kuja, kuja. Kujeni hapa.
Nilikwambia ni mtoxic. Si nilikwambia ni mtoxic huyo msichana?
Hey, we.
Si nilikwambia? Si nilikwambia?
Hapana. Ah, ah, hebu rudi hapa, rudi hapa.
Mshike, mshike, wewe ndio umenileta hapa. Wewe ndio umenileta.
Kai. Kai.